Uliona juzi hiyo story ilikuwa kwa news ati kuna mtu alikuwa anafanya harusi, I think ni MCA somewhere. Bibi aliyekuwa mke wake hapo nyuma akakuja kwa kanisa kusimamisha hiyo harusi na harusi ikasimamishwa. Juu sasa unajua sasa ile watu wanakuanga ati wako huko mbele, pastor anasema, "Oh, sasa kuna mtu yote ambaye anapinga," vile inakuanga tu kwa soap operas. Huyo bibi akatokea huko nyuma mbio, "Napinga, napinga, napinga, wewe ni bwanangu, hii harusi haiwezi kuendelea."
Kwanza ngoja.
Ako na leso anafunga, "Hii harusi simama."
Ngoja nikuulize kwanza, ako invited kwa hiyo harusi?
Hapana, of course hakukuwa invited, but huyu alikuwa bwana yake kitambo.
Taongea. Hiyo kwanza ni criminal. It is crime
Criminal guy.
What is crime?
kukuya kwa harusi ya wenyewe, poking your nose into a function where is you're not belong.
Where it does not belong.
Hmm?
Sikia.
Yes.
Mimi swali langu ni, of course, kwanza kabla nipeane nikwambie what
Eh.
Yes.
Ngoja kidogo natafutwa.
my stand is. Na nani tutolee simu yako ama tuikanyage huko.
Toa hapa na hii simu zako. Sawa.
Sawa, mpenzi nakuja. Unaona natafutwa.
Now what I'm thinking is, before niseme my point if I support huyo mama ama la mwenye alikuja kupinga.
Yes.
Kwa nini alisubiri mpaka the last minute? Tuanzie hapo kwanza kidogo, kwa sababu si pastor huwa anauliza kwa a month or two or three, nani anapinga hii harusi?
Unangoja. Yes.
Yes.
Mbona alingoja the last minute?
Wacha hizo. Wacha hizo zote. Mwanaume akisha kutoka, amekutoka.
Utazima simu ama utatoka hapa?
Unatuestia.
Fulu, wacha ni kam.
Flu ndo your latest catch.
Eh, wapi?
Flu ndo girlfriend.
Ngoja nakupigia.
Simwambie akutext, mwambie akutext, mwambie akutext.
Nakata hii simu. Flu ni girlfriend.
Ni de mwingine. Sikia.
Anaitwa Flu anyway. Endelea.
Nimekwambia hivi.
Tutadili na Flu baadaye, usisahau jina Flu.
Baadaye.
Nimekwambia hivi.
Flu.
Yes.
Nimekwambia hivi.
Yes.
Mwanaume si amesha kuacha. Amekutoka, that is.
Yes.
Forget. Huyu ameenda akiendaka.
Wait.
Ngoja.
Wait.
Ameenda akiendaka na huyo mwanamke nataka kumwambia mwenye kusimamisha harusi iko hivi. Tukiamua kufanyia harusi kwa nyumba yetu atakuja.
Hatakuja.
Bas, hiyo ni nonsense.
I think inategemea. Mwanamume akikutoka ni sawa, lakini mwanamume akikutoka na akuachie watoto, tafadhali haukunipata bila watoto, wajibika.
Hey.
Kwa hiyo sina shida kama utaenda kuoa bibi wengine 12, lakini hawa watoto ambao niko nao tafadhali wawajibikie, kwa sababu ni mbegu yako.
Siku hizi sheria inasema,
So utaenda kusimamisha harusi kwa church?
Kwa sababu amekataa.
Watoto wanahusikaje kwa harusi?
Maybe that was the only part angempata.
siku hizi hata sheria inasema mambo ya watoto tunawajibika sote, si ati mwanaume akienda ni watoto ni wa bwana peke yake, ati yeye ndo anawajibika.
Maybe that was the only part angempata. Ah ah.
Sikia.
Unaulizwaga siku hizi, what is your contribution hata wewe?
Sikia nikwambie.
Yes. Ati ulinipata bila watoto na wewe ulinipata na watoto.
Mkisemanga hiyo yote. Mwanaume si tuliachana na ukaenda na labda tuko na watoto. Kama wewe ni na umeshaamua unaenda kuoa. Kama wewe ni mwanaume kamili vile unajiona wewe ni mwanaume kabisa umetosha, mbona usikuje kuniambia, "By the way, naenda kuoa, nimepata mke mwingine wa kuoa, tusuluhishe hii maneno hii."
Wajibika.
Ngoja, nitaongea ama ni utaongea?
Nakwambia juu ya nini? Si tumemalizana.
Ngoja. Can you wait?
It is end.
Wait.
Kwisha.
Mbona kama wewe umejiamini wewe ni mwanaume umetosha, umepata mke mwingine ambaye ndo mzuri zaidi unakwenda kumuoa, unaenda
Ah.
Ngoja niinue mkono.
kujificha kufanya harusi, kuja suluhisha na mimi.
Wacha niinue mkono. Endelea, endelea.
Unaona? Uniambie unaenda kuoa,
Imagine
Endelea, ngoja, ngoja. Nimeinua mkono.
tumalizane.
Ngoja, nimeinua mkono.
hiyo story yenu hata inaniboa, hata nyinyi nimewawacha.
Nimeinua mkono. Ah, ah, what I'm saying is, what I'm saying is, Jerida, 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 I choose to disagree with you kidogo tu, na choose ku disagree na wewe.
Kaa hapa. Utatoka hapa kabla nikwambie yenye nataka kusema ya mwisho.
Wewe hata hujui mambo ya marriage, nyamaza.
Ni kama mimi awe kwenda.
We, hiyo ni domestic violence.
Huyu ni dhuluma. Huyu. Sikia.
Compound violence.
Ah, sikia, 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 Jerida, Jerida, Jerida.
Yes.
Mimi nataka kudisagree na wewe kidogo. Kama nimeachana na mwanamme, sahii kama nilikuwa na date Mwala na niachane na Mwala, na niachane na
Si kama unanidate.
Okay, fine. Ile siku mtawachana.
Mwala,
Sema siku utaachana.
nikiamua kupata bwana mwingine, siwezi enda kumwambia ati nani?
Ajo. Ajo. Sema ukiamua kupata ajo.
Ajo, Ajo anaingilia wapi wapi?
Ajua anakuwashanga wapi? Okay.
Asini vile tuna ati ananiwachaka, unaachaga nani?
Ah. Kwa nini unashinda ukidigress?
Mbona unashindaga ukilalamikia Ajo bure?
Anyway, endelea.
Utailiacha.
Now, mimi hata nikiamua na wacha Mwala ama nikiamua na wacha Ajo, niamue kuchukua rafiki yake Otieno. Nimeachana na Ajo, sasa nimeenda kwa rafiki yake Otieno. What will happen is this. Sitaenda kuambia Ajo, mpenzi ninakuacha. Sidhani kama I owe him any explanation. Kama tuliachana, tuliachana. Yeye aishi maisha yake, niishi maisha yangu.
Okay, in short, mwanamke hawachanagi, ni mwanaume huacha.
We can only have a discussion kama kuna watoto.
Hiyo ndo kitu nasema.
Period. Kama kuna watoto sawa.
Kama kuna watoto. Ukiangalia wanawake wengi ambao waenda kusimamisha ndoa ni kwa sababu kuna watoto, ndio maana anaenda pale. Kwa hivyo kama kuna watoto, wewe unajua wewe ni baba ya watoto. Ukienda kwa mke mwingine unajua Hawa watoto wanapata mama wa kambo.
Exactly.
Kwa sababu wewe ndio bado baba ya watoto.
Exactly.
Wewe ni mwanaume mtu mzima, unafanya maamuzi yako bila kuuliza mtu yote, lakini fanya hivyo hivyo heshima, uje uniambie kwamba naenda kuoa, nimepata mke mwingine ambaye naenda kumuoa, na kuambia kwa sababu wewe ni mama
Mwingine.
Kitu hata inihusu.
ya watoto wangu, kaa hapa chini wewe. Nakwambia kwa sababu
Wewe ni mama ya watoto wangu,
ujue kwamba hawa watoto, kwa sababu mimi bado ni baba yao, wako na mama
Aki we.
mama wa kambo.
wa kambo.
Useme hivyo, lakini si katika kuomba ruhusa, labda heshima tu.
Heshima. Si kuomba ruhusa aende kuoa.
Alafu pia tuachane kiuzunguzungu. Unajua kuachana kiuzungu ni gani? Kwamba wewe umeolewa kwa umeoa kando, mimi nimeolewa, but we can take good care of the kids pamoja. I don't care about your husband or your wife. Tulee watoto.
Yes.
So tukiachana kiuzungu, unlike Kiafrika bado watu wanakuwaga na machungu, hapo ndo kuna shida.
You know.
Ah, ikiisha imeisha.
It's true also imeisha.
Sikupendi, lakini tuna watoto.
Ah, hizo acha kuniambia stori za watoto, watoto kitu gani hapa?
Hata kwa ladies pia ni ukweli, wakati mwanaume, okay, ni fine, wanawake wengi hujitokeza ati anaenda kusimamisha harusi, lakini wanawake kusema ukweli, mwanaume akiamua anaenda, ameenda.
Anatokaga.
Ameshakudhalilisha, ameshaenda, amepata mke mwingine, anaenda kumuoa. We unajitokeza hapo, okay fine, utasimamisha harusi. Baada ya kusimamisha harusi, mnatoka hapo mwelekee wapi?
Nini nyingine? Utakuja kwa nyumba yetu kulala huko? Juu bado sisi tunaweza malizana.
Mtarudi kuwa mke na mume tena? Mtarudi kupendana? Mtarudi kuelewana?
Ah, acha hivyo.
Imeisha. Let him go.
Hata umeongeza chuki.
Tunaweza malizana na
Yes.
Hata umeongeza chuki.
harusi na tuamue kukaa bila harusi, kwani utandu?
Exactly.
Okay. Conclusion.
Si haja yako ni harusi?
Tafadhali, can we have a conclusion?
Tutakuachia.
Can we have a conclusion?
Okay, fine. Sawa basi.
Conclusion.
Yes.
Kama kuna watoto, achaneni kiuzungu. Period. Kama kuna watoto, achaneni kiuzungu.
Ah, we hebu niambie kitu kingine. Mimi siko kwa hiyo.
Kitu yenye ipo ni kwamba kama mwanaume ameshakuacha na ameamua anaenda kuoa mtu mwingine, najua ni uchungu na inaudhi na inasinya sana, lakini haina haja ya kwenda kusimamisha harusi.
Simamisha harusi. Na kama ni lazima usimamishe harusi, usingoje siku ya harusi.
Kama ni baba ya watoto, bado ni baba ya watoto.
Anza ukishasikia fununu, ukishasikia fununu kwamba Inspekta Mwala anataka kufanya harusi, enda kwa kanisa hiyo siku.
Enda.
Usingoje the D-Day.
Hapana.
Alafu
Enda kwa fundi yule amepewa suti kushona.
Mwagia supu.
ama keki, ama utume ukuwe na kamati ya watu wa roho chafu, wakuje wengine waanguke kwa keki, wengine waanguke kwa bibi harusi wakijifanya wanamhagu wararue neti.
Wanamhag wararue neti anguke chini, kikitu tu.
Mbinu mbinu tu za kitu tu.
Kifanya hizo zote bado utaachanisha watu kukaa pamoja. Harusi ni formality.
Lakini tukiachana tuachane kiuzungu.
Harusi ni formality.
You live your life, I live my life.
Cha muhimu ni mapenzi. Mimi tunapendana na huyu mwingine.
Mimi mtu akiniacha, mimi mtu aniacha afike hiyo ati ameenda mpaka kwa utawahi niona.
Whether tufanye tusifanye, niko na yeye.
Na
Exactly.
'Cause hapo
kufuata juu ya.
Si ndio?
unaonekana wewe hata ndio ng'ombe ya mtu.
Unakaa mjinga. Mabinti jamani, tusiaibishane sana eh?
Okay, usimuite ng'ombe. Yeah.
Mabinti tusitiane aibu sana. Have some dignity.
Yeah.
Have some dignity, tujiheshimu kidogo, tusifanye wanawake waonekane tu.
Jiheshimu. Usitumie watoto, usitumie watoto kama kigezo, hapana.
Kama chambo.
Usitumie watoto.
Na kama uliachana na mtu ina maana kwamba he's not fit for you.
Yeah.
Yeah.
Then sawa, tumeshasikia.
Wacha huyo mwingine aende kustruggle na yeye.
Yeah, have some equity. Yes.
Equity ya yeye. To. Haya basi.
Twende.